Kuna hii tabia moja, kuna hii tabia moja ambayo iko sana pale. Hii tabia iko na wajamaa wengi sana pale mtaani. Wewe umetulia zako tu hivi, umetoka kazi baada ya siku nzima pale ya kupambana, unaingia kwa nyumba pale umetulia. Saa ingine unaweza pata pia uko kazini pale unapambana, unaona mtu amekutext, mtu amekutumia ujumbe, anakuambia hi, ni aje bro? Ambia uko fresh sana. Anakuambia si nilikuwa naomba kama kuna shilingi 20 hapo unisaidie. Nilikuwa naomba kama kuna shilingi 16 unisaidie. Nilikuwa naomba kama kuna shilingi 50 nisaidie. Nilikuwa naomba kama kuna shilingi 10 nisaidie, niko na 40 hapa niongezee ninunue mboga. Tuelezane tu ukweli jamani. Yaani wewe unaandika ujumbe hivi ukiomba mtu akupatie shilingi 20. Si eti unakopa mtu hata shilingi 10,000, 5,000. Jamani, tabia zingine hazifai. Kopa mtu pale 20,000, 50,000, lakini unakopa mtu hadi shilingi 20. Nilikuwa naomba nitumie shilingi 20 ninunue maji. Aise bro, leo nimekosa kabisa, niokolee hapo na chwani. Jamani, tabia gani? Mimi nawaambia ukiona mtu anakuitisha shilingi 16, shilingi 20, shilingi 50, ogopa huyo mtu, muogope kabisa. Shauri yako, mimi nishakwambia. Wewe unaitishwa shilingi 16 unatumana, unaitishwa 30 unatumana. Si tabia nzuri jamani, si tabia nzuri kabisa. Tumekataa kabisa hiyo tabia. Tabia ya kukopa watu shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50, tumekataa. Kama ni kukopa, anza kukopa kuanzia shilingi 5,000, 10,000. Piga simu niambie bro, hebu naomba unisaidie na 10,000 hapo, utakurudisha kesho. Alafu mwingine unapata ni ile tabia, anakuitisha pesa, anakuitisha pesa eti nisaidie 100 ninunue kitu fulani. Omba hata 5,000 jamani ya biashara. Unakopa mtu hadi shilingi 16. Hiyo kitu jamani mimi imeniuma sana. Eti nisaidie na shilingi 12 niongezee, nilikuwa na shilingi 8 ninunue tunukiwa bundles. Why? Why? Nimesema si tabia nzuri. Na watu ambao kuna tabia kama hii, tafadhali hebu tuache hii tabia, tuache hii tabia. Kopa watu kuanzia 10,000, kopa watu 20,000, 50,000 wakope. Lakini swala la kopa shilingi 50, shilingi 20, tabia mbaya sana hiyo. Ukiona mtu anafanya hivyo, mwambie atumie akili kichwani. Kwa hiyo watu ambao wako na tabia kama hii, ninawakusanya nyote kwa pamoja, ninawaambiaje? Tafadhali, tafadhali, tumieni nini? Akili kichwani. Tabia mbaya hiyo, hatutaki. Unaombaje shilingi 20, shilingi 10? Tabia mbaya, tumekataa, tumesema hatutaki.